Watu 16 wameuawa baada ya jeshi la Urusi kushambulia kwa makombora supermarket na maduka kadhaa yaliyopo katika mji wa Kremenchuk nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymir Zelensky amesema kwamba zoezi la uokoaji linaendelea huku taarifa zikidai kwamba ndani ya supermarket hiyo kulikuwa na watu 1000. Aidha, Rais Zelensky ameituhumu serikali ya Urusi kwa kuwalenga raia kwa makusudi na kuita shambulio hilo kuwa ni moja ya vitendo vikubwa vya kigaidi kuwahi kufanywa katika historia ya bara la Ulaya. Kwa upande wa viongozi wa nchi saba tajiri duniani G7 wametoa ahadi kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin na watu wote waliohusika katika shambulio hilo lililotokea katika mji huo kuwajibishwa. Hayo yamejiri wakati ambao viongozi hao walipokutana Ujerumani kwa ajili ya kujadili mbinu za kuzuia mapato ya nishati Moscow. Mkutano wa G7 umefikia siku ya tatu leo ambapo viongozi hao wamepiga hatua kuhusu nishati na kuweka ukomo wa bei kwenye bidhaa za mafuta kutoka Urusi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ni mwenyeji wa mkutano wa G7 kwa mwaka huu ambao unafanyika katika milima ya Bavaria na kuhudhuriwa na viongozi wa Uingereza, Kanada, Ufaransa, Italia, Japan na Marekani. Katika mkutano huo viongozi kutoka nchi tofauti duniani wamehudhuria, wakiwemo viongozi wa Afrika Kusini, Senegal, Argentina, Italia na Indonesia. Nchi ya Ukraine imekuwa ikikumbwa na mashambulio ya mara kwa mara, ambapo katika mashambulizi mengine tofauti makombora ya Urusi yaliwaua takriban raia 8 waliokuwa wakichota maji katika mji wa Lysychansk uliopo mashariki mwa nchi hiyo. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.